Watu wengi wametuuliza kuhusu na hasa wazazi kwamba mbona St. Joseph tunasisitiza sana kuhusu malezi, na mara nyingi kwa kweli tumekuwa tukiwa serious sana kuhusu malezi. Na malezi tunayozungumzia sisi ni yale malezi ambayo ni jumuishi, ambayo mtoto anakuwa nyumbani, mzazi anahusika naye hasa chini under 10, alafu baadaye anakuwa ameshapata skills za kwenda kwenye jamii na kuweza kujiwezesha.
Malezi ndio ambayo yanajenga tabia ya mtoto.
Tunaamini kwamba hata mwanafunzi akifaulu kwa ufaulu mkubwa namna gani wa daraja la kwanza, kama hana malezi ya msingi hawezi kuja kuwa daktari, mwalimu, afisa, sijui polisi anayefaa na atakayekuwa mtu wa maana na atakayesaidia jamii kweli ya Kitanzania.
Ukija kuangalia katika upande wa shule ya St. Joseph, inatusaidia sana vijana kwenye malezi.
Tunaamini kwamba ni mpango wa Mungu sisi tu kuchangia kwenye maisha ya hawa vijana. Kwa hiyo kwetu sisi swala la malezi kwa kweli ni kati ya vitu tunavyosemaga kwamba ni non negotiable.
Hata Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Vikao vyote vya wazazi vya St. Joseph lazima vianze kwanza na neno la malezi la dakika 45 au lisali moja.
Kwenye Biblia imeongelewa kuhusu malezi pale Biblia inaposema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ni kwa sababu katika malezi ya awali haya ambayo ni miaka 0 mpaka miaka 10 yanatengeneza utu wa mtu, na mzazi ambaye amekosea katika kipindi hiki anahujumu maisha ya mtu mzima wa baadaye. Hakuna mtu mwenye control na kesho yake, lakini tabia zetu za kila siku tuna control nazo. Tunaweza kucontrol tabia zetu za kila siku, na hizi tabia zetu za kila siku ndio hizo zinazo control future yetu, hizo ndio zinazo determine future yetu. Mimi naitwa Sister Theodora Faustin, ni mkuu wa shule wa St. Joseph Cathedral High School.